Kwanza baada ya Mudathir Yahya kufunga goli akaenda kufanya kile kitu ambacho Julio alikifanya pale pembeni. Maana yake ni nini sasa? Maana yake maneno anayozungumza Julio, wachezaji wa timu pinzani wanakwenda kuwafanyia kazi. Hapo sasa anakuja kuwapa shida kina Kwa hiyo sisi tufocus na maboloza.
Budoza, hata mabudoza mimi.
Ah, sana Hussein anataka kuchukua ubingwa huko. Ndio mnapotaka nyinyi.
Hassan Hussein ndo nani?
Sisi tuko marefa anainyonga Simba.
Kwa watu wakuelewe. Ehe.
Yanga anatengeza mazingira, kuna mechi Simba afungwe. Sasa Mangungu ana shida gani hapa? Kama ushajua tatizo za nini?
Usajili ya mfikiri. Uwanja.
Hatufikiria, hatuhitaji habari hizo, sasa tuletee habari hizo. Kwanza kutuletea habari sasa tunakuona wewe ndo adui namba moja kwenye timu yetu. Ni mwana tayari anapiga tapasi.
Yaani umri wa Murtaza akacheze mpira na vijana.
Sasa na miaka 60. Na ndio maana hapa ndio kunahitaji mabadiliko hapa. Una utasikia anataka kumrudisha sana Sano mpiganaji. Akitoka Sano utasikia anafikiria kuhusu Simba ya Yuda. Yaani mpaka leo ujue kuna mtu anataka Simba ya Yuda aje kwa kiongozi Simba. Ni maji sasa.
Ah, yeye ndio.
Hakuna tuzo assist bora. Yaani ujue hesabu hizi nyepesi. Kwenye dunia hakuna tuzo za assist bora. Lakini kuna tuzo ya goli bora, maana yake goli lina thamani kuliko assist.
Chukua ubingwa msimu wa 4 mfululizo. Mmekuwa kama akili zimekuwa kama
Haya matusi yana muda.
soma tusi shemeji, ni kweli au uongo?
Mwambie Makawila ama tu
Simba sasa hata acheze pira kama asali acheze. Hata kuwa na ladha kama mwisho msimu alienda kuchukua ubingwa.
Yaani mapambano yao yote.
Simba anataka uchambuzi gani sasa ndugu yangu? Simba sasa anataka uchambuzi. Tunaendelea kuwa na mawazo yale yale kwamba Yanga akifungwa Simba kati ya mkono, Simba akifungwa kati ya mkono. Football haiko hivyo. Hizi ni timu kama Afrika bwana wewe.
Furaha yenu ya kwanza
Kwa kisha Simba apate furaha kwenye nchi hii. Hiyo ndio namba moja. Kwa hiyo atakayekuja kutaka kumtoa kwanza tunamuuliza, unaweza kumzuia Simba asipate furaha muda mrefu?
unaweza kuwanyima? Ndio.
Kwa sababu Hersi Said kamzuia Simba huu mwaka 5 hiyo furaha hana.
Kwa wachache.
Sasa ule mzunguko ndio kwa sababu sasa hivi mwanachama hayo wa Simba ana Shabaraka na Kisugu.
Ndio kazi nyepesi.
Kisugu anataka uongozi.
Yaani ngoja yani. Shemeji anaweza kajibu huyo.
Sasa shida.
Miezi minne.
Huyo kiongozi wake ukimpa atembee naye Masatu na kiongozi wake Masatu anafika na kurudi na mkuta njiani anaenda. Viongozi wa Simba huyu kijana.
tokea kwangu katika maisha yangu inakufanya TV tarehe 11.
Haya bwana, yale alosema Makawila, haya. Haya. Niko na Mohamed Makawila Makonde Mbishi, ashasimamisha kijiji, watu wamebishana, mmebishana, mkabishana. Wema.
Hatubishani, tunaeleza uhalisia.
Mkabishana nini kwanza? Hapa hapa tunakatazi hapa.
Yaani kuna mtu leo anakwambia Yanga anatoa hela kwa Pamba ili amfunge Simba. Wakati hiyo timu toka amepanda daraja haijawahi kumfunga Simba. Alafu hiyo Yanga ana Fountain Gate, ana TRA, ana JKT. Unasemaje hapa?
Ana Azam hapo.
Una Azam FC ambaye hajapoteza mchezo wote mkubwa kwenye msimu huu. Ukae usifocus nao mambo, uje kufocus na Simba kucheza na Pamba Jiji.
Kwa haiwezekani.
Hivyo ni hizo na akili za kufikirika. Unajua kuna wakati lazima tufikirie mpira tukua kama tuna akili timamu. Yaani leo tulikuwa tunaendelea kuwa na mawazo yale yale kwamba Yanga akifungwa Simba kati ya mkono, Simba akifungwa kati ya mkono. Football haiko hivyo. Hizi ni timu kama timu nyingine zinapaswa kupata matokeo yote aina tatu ambayo yapo kwenye football. Leta habari nyingine.
Hakuna hiyo imeisha.
Ishaisha hiyo.
Bado haijaisha, watu wanataka kusikia hawa.
Sababu una nataka kusikia nini?
Watu wanataka kusikia, tutarudi tena hapo. Michezo miwili sijazungumza na wewe.
Yeah.
Yanga na Mashujaa, Simba na Pamba, upi ulikuvutia zaidi?
Yeah. Of course michezo yote ilikuwa mizuri na nafikiri ni uzani ndio umeenda kuamua Pamba Jiji.
Na kwa nini?
Kwanza tuanze na mechi ya Yanga Afrika, au sio?
Na Mashujaa.
Mechi ya Mashujaa na Yanga nafikiri sasa kama mwalimu Julio na anafikiria kama anavyofikiria mimi, nafikiri sasa natakuwa abadilike. Maana mara ya kwanza tulikuwa tunahisi maneno yake yanaishia kwenye sisi mashabiki tukuwasikiliza na wadau wengine. Lakini baadaye tunaona sasa yale maneno wachezaji wanasikia, lakini sio tu kuwasikia bali wanaenda kuwafanyia kazi sasa.
Kivipi?
Yani Julio anapotoa maneno dhidi ya timu kubwa kabla hajaenda kucheza nao. Kwa mfano kama mechi ya Yanga, Mwalimu Julio aliongea maneno mengi sana kabla ya mchezo. Ukiangalia ile mechi wakati kabla hujaanza kuna matukio ambayo Julio alikuwa anafanya nje ya uwanja kabla ya mchezo kuanza. Lakini baada ya mchezo kuanza, baada ya Mudathir Yahya kufunga goli akaenda kufanya kile kitu ambacho Julio alikifanya pale pembeni. Maana yake ni nini sasa? Maana yake maneno anayozungumza Julio, wachezaji wa timu pinzani wanakwenda kuwafanyia kazi. Hapo sasa anakuja kuwapa shida kina Kiimbwa. Maana yake muda huo yeye anakuwa yuko nje ya line kwenye mstari.
Hao ndio wanaopambana.
Kina Kiimbwa sasa ndio anapata shughuli pale uwanjani. Kwa sababu hawa wachezaji wanaona kumbe mwalimu anazungumza lugha za kutubeza sisi, ngoja tukamuoneshe kazi. Siku zote unapotaka kwenda kucheza na timu kubwa lazima kuna vitu viweke behind. Usividhihirishe hadharani. Huwezi kusema Yanga ina safu nzuri ya ushambuliaji, Yanga mimi hawezi kunisumbua, nishacheza nao sana.
Wachezaji wakitoka nje wakaja hapa na kwashachoka.
Wanakuwa washachoka. Haya sasa wachezaji washachoka, umepata matokeo dhidi ya Yanga lini? Utakuta na miaka unaongea habari za miaka 20 iliyopita nyuma. Kwa hiyo mwalimu Julio anatakiwa abadilishe kauli zake, ni kwa sababu zile kauli zinafanya timu yake iendelee kupata shida kwenye michezo mikubwa. Kila zile kauli anazoziongea, maana yake wachezaji wa timu pinzani wanakwenda kuzitumia. Na mchezo wa juzi of course, kwa sababu watu walitoka kwenye break, huwezi kuona ufundi sana. Huwezi kuona ufundi kwa sababu watu walikaa muda mrefu bila kupata mechi, sema hizi nini, match fitness.
Match fitness.
Kwa hiyo walicheza Yanga kutafuta matokeo na matokeo yamepatikana. Kilichobakia tunaangalia mbele kuna anakuja nani. Hesabu zetu sasa hivi sisi ni kuangalia tunawezaje kuvuna alama hizi 8 kama nimesema 12 au hata kama tukipata 11 sio mbaya.
Mbona unasema 11 tena?
Sisi tunahitaji kuwa mabingwa.
Tunachohitaji sisi ni kuwa mabingwa. Kwa hiyo tunatizama njia yoyote ambayo inaweza kutufanya tuwe bingwa, tunakwenda kuifanya, tunakuwa bingwa.
Moja ya njia hizo ambazo mnatizama kuzifanya ziwafanye kuwa mabingwa ni zipi?
Ni kuhakikisha kwa hakuna timu inayotuzidi alama kwenye msimu huu wa 2025-26 kwenye ligi kuu. Basi, yani ikitokea tu hatujazidiwa point na timu yoyote, sisi tunakuwa mabingwa. Hata kama tukitai point. Hizo ni sababu zetu. Sasa hivi Chagamba sababu zetu ni ngumu na ni kubwa ujue.
Ugumu wake uko wapi?
Ugumu kwa sababu tuna michezo, tuseme michezo migumu kuliko timu nyingine yote ambayo imebakisha kwenye ligi kuu. Huo ndio uhalisia.
Ngoja. Mna michezo
migumu kuliko timu nyingine yoyote. Yaani ukichukua fixture ya ligi kuu sasa hivi, hakuna timu yenye michezo migumu zaidi ya Yanga kama Yanga Afrika.
Kwa nini?
Tuna michezo na Azam ambaye hajawahi kupoteza mchezo, nimekwambia, dhidi ya timu kubwa msimu huu.
Ndio.
Florent Ibenge ni moja kati ya mwalimu ambaye anajua mbinu ya kucheza dhidi ya timu kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo Azam kupata matokeo ya kutokufungwa na Yanga sio story kwenye nchi kwa sasa.
Akupata matokeo ya kutokufungwa na Yanga.
Ya kutokupoteza Azam sio story. Hiyo namba moja na mechi ya kwanza.
Ndio.
Lakini tuna mchezo na TRA. Moja kati ya timu yenye performance bora kabisa.
TRA.
Ukizungumzia uchezaji wa ndani ya uwanja wa TRA wanaocheza, kama watakuja kama vile wanavyocheza kwa nyumbani kwao, wanaweza kupata chochote dhidi ya Yanga Afrika. Huo mchezo wa pili. Lakini tuna mchezo na JKT ambayo
Ngoja, TRA apate chochote akiwepo ugenini, nyewe mko nyumbani.
chochote kile. Ndio maana nimesema kama atacheza kama akiwa nyumbani anavyocheza kule, kwa sababu unajua hizi kazi ya timu ndogo, kuna mtu kama JKT. JKT anaweza kupa game kokote kule akiwa nyumbani, na sasa sijajua ni kwa sababu yuko Dar es Salaam, lakini kuna timu zingine za mkoani pia, mfano kama Singida inaweza kuja kupa mchezo kama vile anavyocheza ikiwa ugenini. Kwa hiyo inategemea TRA watachezaje, lakini kama atacheza vile kama ambavyo wanacheza kwa ugenini, sidhani kama atatusumbua sana. Lakini wakicheza kama wanavyocheza nyumbani, wakajituma kwenye dakika 90, wanaweza kupata. Kama mpira ujue kunazungumza kwenye makaratasi afu kuna uhalisia uwanjani. Huwezi kusema mechi ya TRA na Yanga ni rahisi.
Unaogopa TRA?
Siwaogopi, lakini sio mchezo rahisi.
Sawa, tuendelee kwenye listi ya hizo timu ambazo wanajua wewe ngumu.
Kuna JKT ambayo sikumbuki mara ya mwisho nimemfunga ligi kuu Samuel lini. Kama unaweza kanikumbusha, unaweza kanikumbusha. Nilimfunga lini? Sio ligi kuu hiyo, ndio maana nakwambia nyinyi sasa mnasahau, mnazungumza mpira mnasahau.
Umesema Isamuhyo?
Ligi kuu.
Sasa umesema Isamuhyo, hujasema ligi kuu.
Nimekwambiaje nimemfunga ligi kuu Samuel lini? Kwa hiyo Samuel tumekwenda kushinda mchezo wa F, lakini pia haukuwa rahisi kama unavyofikiria. Tunakwenda kucheza na JKT ambaye nikipata sare haiwezi kwa surprise kwa ule uwanja. Hiyo mechi ngumu Chagamba.
Sawa.
Kwa hiyo nguvu zetu zote sasa hivi tunazielekeza zile michezo minne. Hatuhitaji mboyo nyingine yoyote sasa hivi. Hatuhitaji sasa hivi masuala ya uchaguzi, hatuhitaji masuala ya uwanja, hatuhitaji masuala ya jezi, hatuhitaji masuala ya usajili. Tunahitaji kuvuna alama 12 ama 13 ama 11 kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Ah, yani hiyo ndio focus sasa hivi ya Yanga.
Kabisa kabisa. Yaani mwana Yanga yoyote ambaye anataka mema Yanga sasa hizi hawezi kukaa kaanza kufikiria habari za jezi, habari za mipira, habari za usajili, sio habari za uwanja.
Jezi amfikiriza.
Sasa nini sasa hizi za nini?
Usajili amfikiriza. Uwanja.
Hatufikiria, hatuhitaji habari hizo, sasa tuletee habari hizo. Kwanza kutuletea habari sasa hivi tunakuona wewe ndo adui namba moja kwenye timu yetu.
We, akileta habari za uwanja.
Unajua kwa nini nakwambia adui namba moja?
Ehe.
Leo hii unakaa hapa unamsifia Mamelodi Sundowns ambaye anatumia uwanja wa manispaa ya jiji ya Pretoria. Lakini hapa unamsifia kwa ni timu bora Afrika. Ila Yanga wanataka kumkandamiza mzigo ili awe timu bora Afrika, sio kwa sababu kuchukua makombe mpaka aende kajenge uwanja. National Arena anatumia Cairo International Stadium pamoja na Alexandria.
Unazungumza mabingwa wa Champions League hao.
Na kutaja mabingwa sasa hao.
Wa Champions League.
Lakini leo unalazimisha wewe ili Yanga ya mfalme Tanzania mpaka awe na uwanja.
Kwani hiyo project ya kwenu nyie kama nyie mmeletewa na mtu?
Tuachie sisi, tuachie sisi kama sisi. Kwa sababu nyinyi hamwendi kuripoti hata hilo eneo ambalo serikali imeongezea Yanga mripoti. Hamtaki kujua limesha wapi.
Mimi hata sina muda wa kwenda kuripoti.
Unaona wewe unataka mablodoza tu.
Mabulldozer, hata mabulldozer mimi sitaki.
Kwa hiyo sisi tufocus na mablodoza. Ah, sana Hussein anataka kuchukua ubingwa huko. Ndio mnapotaka nyinyi.
Hassan Hussein ndo nani?
Sisi tuko makini kuliko mnavyofikiria.
Ah, yani wanawapeleka kwenye uwanja ili
Yaani hayo mnawaza nyinyi, sisi tunawaza mara 100.
wanawapeleka kwenye uwanja ili huko.
Simba anataka kuchukua ubingwa huko.
Sasa naye leta swala la uwanja hapa karibuni wakati mko kwenye mbio za ubingwa ni Simba.
Jambo hilo si la kwetu. Kwa nini msituachie wenyewe? Mbona ngosubiri kama mnavyotuachia masuala yetu ya kujitengeneza kwenda kuchukua ubingwa, kupambana kuchukua ubingwa, basi na tuachieni kidogo.
Simngeliacha kwanza mchukue ubingwa?
Kwa sababu nyinyi wana habari, kuna baadhi yenu mmekuwa vielele, sio na mnakuwa vielele sana.
Wanafanya nini ndugu zangu?
Kielele ni mtu ambaye anatumia muda mwingi kufocus na jambo la mwenzake kuliko lake. Ndio nyinyi.
Lakini umelitoa wewe kwenye jamii.
Likisha tumetoa sisi.
Na siku mmetoa pia.
Zimeisha.
Mmetoa siku kabisa.
Zimeisha. Tumetoa siku ngapi?
Zimeshaanza tayari.
Jambo la miezi 18 unaweza kuja kujuaje kwa mwezi mmoja?
Kuna sehemu nisikia kesho uwanja unaanza. Au ile.
Kesho ipi? Una kesho kiama, mbona hujaje? Unajua ni lini?
Sawa, kwenye mechi kati ya
Ah, mbona kimbia za hapo?
kwa ile kesho inawezekana hata isiwepo yani.
Sisi ndio tutaamua sasa kesho lini. Leo si umeamka leo hakuna kesho.
Ndio. Kesho ipo. Kiamka kesho, kesho ipo.
Sasa hoja yako ni nini? Hoja yako ni nini?
Hoja ni kwamba tarehe mnazozitoa na nyie. Tutoke huko bana. Tuzungumze kwanza, kuna goli moja mimi nilipenda mmemfunga Mashujaa, pasi mbili tu.
Mudathir haya basi.
Kutoka kwa Diarra huku nyuma, pasi ilianzia kwa Diarra.
Tunazidi kuongeza ugumu kwenye hizi tuzo tu. Maana huku unakusanya ma clean sheet, huku unafunga magoli bora, yani unazidi kuongeza mzigo tu kwenye ligi kuu. Sisi tunaongeza mzigo kwenye ligi kuu Chagamba.
Watamu wao.
Yaani wakati tunafikiria kwenye alama, sisi tunakutusha mzigo nyingine, tunakupola na tuzo kipa bora, tunataka na ufungaji bora, sisi tunakutusha mizigo tu.
Watamu wao.
Hii timu Chagamba imeanzishwa kwenye nchi kwa ajili ya kushindana, sio kwa ajili ya kulalamika. Tunashindana kwa aina yoyote, kwa staili yoyote unayojua ambayo wewe unakuja nayo. Sisi tuko tayari kushindana kwenye nchi hii. Vyovyote unavyotaka wewe vile. Hatuwabezi wengine na wanashindana, lakini sisi tuna ushindani mkubwa zaidi kuliko wao.
Wenyewe mnapambana.
Na kama unataka kulijua hilo, niambie mara ya mwisho kusikia Yanga Afrika analalamika kwenye ligi kuu ya Tanzania bara mwaka gani mwisho?
Kulalamikia nini?
Kulalamika kwamba tunaonewa ligi hizi, tuna miaka mingapi nyuma?
Juzi tu hapa Alikamwe.
Ukisikia Yanga analalamika unajua ina tajiri. Yanga nchi haija kulalamika ubingwa ikiwa ina bosi. Toka zama Yanga haija kulalamika nchi ikiwa ina hela nyuma.
Sawa.
Ukisikia Yanga analalamika ujue kikapu kinatoa mtu anavaa kofia mzee Chemela au ndo anakinga hela hivi. Ndio Yanga analalamika. Yanga na karibu Saidi Mohamed. Ilalamikie masuala yote unajua figisu za mpira kwenye nchi. Sisi tukifungwa tumefungwa kwenye pichi. Au una figisu wote tutakayotengenezea Yanga Afrika nje ya uwanja ambayo inafanya Yanga isiende kupata matokeo. Ukiona Yanga amepoteza mchezo, basi hiyo timu utakuja kucheza nayo imecheza vizuri ndani ya pichi siku. Lakini nje ya uwanja huna utakachokitengeneza wewe. Tumefungwa sisi na wale watoto Dodoma Jiji goli 3.
Wanasema wadogo zako.
Ni ndani ya uwanja tu. Ndio maana watu wakaamka na maandiko akina Mwamnyeto, wakaamka na wachezaji wao watu. Kuamka na jambo la nyeusi, kuna mtu alikuja na mfuko wa hela si kwenye ndege si kwenye gari.
Mbona nyinyi ndio mlianza kumwandika Mwamnyeto nyewe wenyewe?
Ndio maana nimekwambia tunalalamika sisi kwa sisi, yani hiyo ni timu sasa. Lakini kuna watu wakifungwa wako salama, wakikosa ubingwa, walalamiki juu ya viongozi wao na timu yao. Wanatafuta jambo jingine la nje ya boksi kuwafanya viongozi wao endelee kula shushu.
Kama lipi hilo la nje ya boksi?
La kusema tunatengezewa visiki tujukwae. Lakini ninawakumbusha hawa viongozi ikifika mwisho wa msimu hataki kusikia kuna mtu analalamikia.
Yaani wewe weka sawa, mbona kama watu tunawaficha ficha kwamba
si kuna visiki vinatengenezwa.
Sasa
Marefa anainyonga Simba. Yanga anatengeneza mazingira, kuna mechi Simba afungwe. Sasa Mangungu ana shida gani hapa? Kama ushajua tatizo la nchi iliyokuwepo kwenye ligi, maana yake viongozi wako wanafanya kila aina wanachokiweza. Kinachobakia maana yake kuna mipango inafanyika ambayo hawa wao haiwezi. Sisi sasa hivi ukitaka kuja kumtoa Hersi Said pale kwenye uongozi, kwanza tunakuuliza, unaweza kushindana na Simba? Hiyo ndo namba moja uje. Sisi hatujaundwa kwa ajili ya kushindana na Al Ahly, huo ndo uhalisia bwana. Timu gani ishachukua bingwa Afrika bana Chagamba bana eh. Wanataka kututengenezea furaha ambazo sio za kwetu na hatuzitaki, hizo zije tu bahati mbaya. Fainali zote za nchi za Simba na Yanga za kujikwaa kama kisiki tu kwenye kiza.
Furaha yenu ya kwanza.
Kuna timu inawekeza kwa ajili ya fainali ya klabu bingwa Afrika bwana wewe.
Furaha yenu ya kwanza
Kuhakikisha Simba apate furaha kwenye nchi hii. Hiyo ndo namba moja. Kwa hiyo atakayekuja kutaka kumtoa kwanza tunamuuliza, unaweza kumzuia Simba asipate furaha muda mrefu?
unaweza kuwanyima? Ndio.
Kwa sababu Hersi Said kamzuia Simba huu mwaka 5 hiyo furaha hana. Toka kabla yeye sio kiongozi yule, anatengeneza mipango. Simba kaanza kukosa furaha. Bernard Morrison nakukumbusha. Hersi yule kaanza kumfunga Simba yule Bernard Morrison yule. Yuko Unakumbuka baada ya Hersi kuingia madarakani katokea nini?
Zawadi Mauya akafuata. Naikumbuka hiyo. Ai. Mvua.
Sasa wewe unataka madaraka kuja kushindana na Hersi Said kwenye sanduku. Unaweza kazi hiyo? Uwezi, unajitafakari mwenyewe unakaa pembeni.
Sawa. Umemalizana na mchezo wa Mashujaa, maana unanizungusha, nataka tuzungumze Pamba na Simba.
Si ndio kwenye furaha, tunakwenda kwenye malalamiko sasa huko. Wewe unanipeleka kwenye malalamiko.
Pamba na Simba.
Maana kwa ndugu zangu sasa hizi usichambue malalamiko.
Sawa, Pamba na Simba uliona.
Wameendelea kushikilia pale ambako wanakuweza Simba Sports.
Ukimaanisha
Wamecheza vizuri, wamejitahidi of course, wanaendelea kushikilia kile ambacho kila siku nakwambia Chagamba. Moja kati ya timu ambazo siwezi kuzibeza kwenye ushindani wa ndani ya uwanja ni Simba Sports Club. Wasiwasi wangu juu ya Simba Sports Club ni hapa wanapotoa matokeo ya ndani ya uwanja wakapeleka nje kwenda kulalamikia matukio ya nje. Kadri unavyolalamikia matukio ya nje, maana yake unapunguza focus ya watu ndani ya uwanja. Waenda wakashangilie timu yao, ipe nguvu, wasubirie mpaka ligi itakapokwisha. Of course kwa mimi wakipata kufika kwenye namba, msimu huu wakishika namba 2 kwenye ligi, naona ni mafanikio kuliko msimu ulioisha kwao.
Kivipi? Kivipi?
Si wanakuwa wameongeza ushindani, wameshika nafasi ya pili ile ile.
Wamepata moja.
Wameshikilia pale ambako wanaweza kushikilia. Simba sasa hivi chambua utakachochambua. Upige mpira hata uende mawinguni urudi, Simba anataka goli washinde, anataka mabingwa nchi hii. Simba sasa hata acheze pira kama asali acheze. Hata kuwa na ladha kama mwisho msimu alienda kuchukua ubingwa.
Yaani mapambano yao yote.
Simba anataka uchambuzi gani sasa ndugu yangu? Simba sasa anataka uchambuzi. Simba sasa anataka Yanga ajikwae anataka kuchukua ubingwa.
Libasse. Au uchambuzi wa Libasse.
Tumeshachambua sana kina Libasse na kila mtu anajua uwezo wa Libasse Gueye kwenye nchi. Lakini Libasse Gueye hayo hatakuwa na burudani kama Simba ienda kwa mabingwa nchi hii. Kwa hiyo kama kuna mpango wote viongozi wa Simba wanaweza kufanya dhidi ya jinamizi, kwa sababu Yanga Afrika ni kama jinamizi. Pumzi unabana wewe, ndio njozi unaota wewe, kunyanyuka unashindwa wewe.
Kila kitu unafanya mwenyewe.
Kila kitu unafanya mwenyewe. Alafu ukiamka unajisifia kwamba nimetoka, nimekurupuka baki ulikuwa usingizini.
Na nimetoboa.
Kwa hiyo Simba fanya atakachokifanya. Of course wameshinda, mchezo ulikuwa mzuri. Mimi napenda michezo ya ushindani.
Hakuwa mchezo rahisi, mchezo mzuri. Kina Lebasi wameendelea kuonyesha kwamba kuna impact kubwa imeongezeka kutoka pale kwenye dirisha kubwa ambalo walisajili kutoka mpaka kuja dirisha dogo na kutoka dirisha dogo mpaka hapa tulikokuwa. Hakuna mtu ambaye anaweza akapinga kinachokizungumza kwamba Simba imeimarika sana, lakini nafikiri kuna sehemu walichelewa, walihitaji kupata usajili huu kabla ya dirisha dogo kufika. Wangeanza pale kwenye dirisha kubwa kwa performance hii, nafikiri sasa hivi tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Tulianza vibaya hata sisi nafikiri, wewe mwenyewe unajua Chagamba, lakini hata raundi ya pili tulivyorudi pia tulikuwa tumeshake sana hapa, lakini Simba kutokuwa makini kwao kuliwafanya washinde kukaa kileleni. Tulipoteza michezo kama miwili kwa kutoa suluhu, Simba akashindwa kwa perform, baadaye wakaanza kucheza kama wamevaa magauni, siku ya pili wanakuja nao na suluhu. Kama unakumbuka si kanzu of course ndio jina, si lugha tu.
Kanzu.
Au gauni inakuwa kike.
Yaani walianza kucheza wamevaa kanzu.
Sasa baada ya Simba alienda kucheza kavaa gauni wakati Yanga amesuluhu. Baada ya muda huo kwenda kuambia kina Lebasi, jamani Yanga amesuluhu tunafanyaje kesho? Yeye akaanza siku ya pili anakuja na suluhu tena. Yanga anakuja na suluhu tena, anakuja na suluhu tena, unasemaje sasa?
Yaani wanakandamizia matokeo yenu.
Wewe yani unakuja unakandamizia, yani unapata maandiko ya chini unachukua. Kwa hiyo Simba msimu huu wana mambo mengi sana. Mimi nafikiri kama wangekaa katathmini timu yao, wangekuwa wanaendelea kushangilia kwa sababu hapa alikofika dirisha kubwa ndio limeangusha kwenye usajili. Kama unashindana na mtu kashachukua ubingwa misimu mitatu au minne, unahitaji wewe kuimarika kuanzia mwanzo wa ligi inavyoanza. Lakini tulijikwana wakajikwaa, ndio naona leo kuna hesabu hizi sasa hivi zinakwenda tena, tukio wake zinaanza.
Nimebakiza vitu viwili. Cha kwanza, sijakuuliza kwenye tuzo ya msimu Mei, ya mwezi Mei ambayo ilienda kwa Allan Okello. Wewe kama ungepewa mamlaka kutoa ile tuzo ungempa nani na kwa nini kati ya Okello na Chama?
Kabla sienda kokote kwanza. Hapo yani hilo swali ni jepesi sana Chagamba. Ukitaka kufuata biashara mchezaji wa gharama kubwa sasa unampata na assist au anayefunga. Mchezaji mwenye gharama kubwa zaidi duniani kati ya assist na anayefunga. Ukienda sokoni.
Nazungumzia tuzo mimi ya mwezi Mei.
Tuzo inapatikana baada ya kutoa mchango mkubwa ambao unakuwa una gharama kubwa ndani ya uwanja. Allan Okello alifunga mabao mengi kuliko wachezaji wote ambao wameweka kwenye tuzo. Unamnyimaje sasa? Hakuna tuzo assist bora. Yaani unajua hesabu hizi nyepesi. Kwenye dunia hakuna tuzo za assist bora. Lakini kuna tuzo ya goli bora, maana yake goli lina thamani kuliko assist. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo wale waliweka goli kwa na tuzo ya goli bora hakukosea kwa sababu goli lina thamani kuliko assist. Huwezi kumpa tuzo mtu mwenye assist 10 kwa mtu mwenye goli 10. Hakuna matokeo uwanjani yanatengenezwa kwa assist, matokeo yanatengenezwa baada ya goli. Ndio bao unabadilika. Bali goli kiingia pap kuna kitu kinaandikwa pale. Lakini hakuna ubao unakuja pale kuelezea assist za timu bwana, leo timu imepiga assist na assist 8, hakuna hiko kitu.
Lakini assist ndio goli lenyewe.
Assist sio goli.
Mpaka itwa assist.
Kuna mtu anachukua mali kwenye watu 6 anaondoka nayo na kufunga goli. Hiyo inakuwa assist.
Yaani kinachosababisha goli ni assist.
Kinachosababisha goli ni kufunga mpira kwenda golini.
Sio assist.
Kwa sababu kuna pasi clear chance kabisa unaweza kumpigia mtu na asifunge.
Sio assist sasa hiyo. Haihesabiwi mpaka ile assist.
Ndio maana nikakwambia aje, maana yake thamani ya assist inatengenezwa na mtu aliyefunga, maana yake ni goli na thamani. Yaani ili uite assist lazima goli lipatikane. Kwa hiyo wewe huwezi kumsifia aliyepiga assist bila yule mtu kufunga, sababu hawezi kuassist mpaka yule mtu kule afanye nini? Afunge. Kwa hiyo ukimchukua Allan Okello, magoli yake 8 aliyofunga yana thamani kubwa kuliko assist za Chama alizopiga. Kwa sababu ili Chama hizi assist kinataka basi afunge. Si umenielewa? Nianze tena moja.
Assist si lazima iwe ni goli ndio ikaitwa assist.
Na hapa watu wanamjaji Chama na Okello kwenye tuzo hii ya mwezi Mei kupitia assist. Chagamba, goli ni kitu muhimu kuliko assist. Goli ni kitu bora. Yaani haiwezi kuitwa assist bila goli. Ila inaweza ikaitwa goli bila assist. Yaani nani kapatikana goli bila assist ujue. Lakini ili assist mpaka liwe goli. Sasa hatuwezi kuacha kulipa thamani goli ambalo ndio linatengeneza kitu cha pili. Maana hiki cha pili unaweza kuzungumza kinapatikana baada ya goli kuwa limefungwa. Allan Okello amefunga kwenye michezo minne goli mbili mbili mfululizo kwenye huo mwezi unaozungumza. Sasa unampa nani tuzo?
Sawa.
Mimi kazi inatoka kwangu mimi. Nampa Mikoi Kisugu atoe tuzo ya mchezaji bora mwezi Mei.
Unampa nani?
Mikoi Kisugu.
Sawa, mimi nakuja kwenye swali la mwisho. Nimemsikia jana juzi kiongozi wa Simba baada ya Pamba akasema ya kwamba wao waache wacheze maigizo, sisi tunacheza mpira. Wewe ulielewa nini?
Mchezaji wa nani sasa? Kiongozi wa nani?
Wa Simba.
Mimi ningekuwa mwanachama na mashabiki wa Simba, ningewauliza au ningewaambia viongozi wangu kama mmeshindwa kufanya haya na wafanya mwenzetu ili sisi tuwe mabingwa, basi nitakuwa mkae pembeni.
Kivipi?
Yaani kama wewe unashindana na mwenzio, unajua ushajua tayari mbinu anazotumia mwenzio, wewe unasubiri nini hapa kwenye benchi? Yaani wewe una wanahabari wenzako unaoshindana nao kwenye biashara yako, ushajua tayari wao mbinu gani wanaitumia, wewe bado umekaa pale pale tu.
Na hiyo mbinu inawapa mafanikio.
Na hiyo mbinu, maana kwa maelezo yako hiyo mbinu inawapa mafanikio. Kama hao wanaleta maigizo, wewe fanya act ya lugha ya Kiingereza.
Maigizo yale.
Ndio unabadilisha sasa, unaleta Kikristo. Wewe ka act, fanya act. Mchezaji achukue mpira na mkono anataka utie kwenye goli, ile goli.
Kwa nini ulielewa nini? Aliposema maigizo.
Mimi nimeelewa, nilivyomuelewa anazungumza maigizo. Kwa mimi nilivyomuelewa ni kushindwa fikra ya kuwazuia viongozi wa Yanga kwenye kugombania ubingwa wa nchi. Basi hakuna kitu kingine.
Yaani wewe ulichoelewa ni kwamba pale alikuwa anakiri kwamba amewashinda viongozi wa
Ameshinda viongozi wa Yanga. Kwa hiyo huu msimu wa tatu ujue lugha anazisikia. Sasa kama ushajua bwana Chagamba anapita njia fulani, ndio anapata views. Wewe una maiki, una kila kitu. Kwa nini usipite hiyo njia?
Labda ngumu, siwezi.
Toka sasa aje mwingine.
Hapa sasa nimekuelewa.
Hapa unajua unashindanisha na viongozi walizaliwa miaka na 40, miaka 50, alafu unafanyisha na mtu alizaliwa miaka 85, 86 huyo. Hiyo ndio ulielewe kwanza.
Wao wamezaliwa miaka 50
50 iliyopita nyuma. Wanashindana naye huyo huyu Engineer Hersi Said huyo ana miaka 42. Hiyo ndio ulielewe kabisa. Kiongozi mwenye umri mdogo kabisa pale Simba Sports wa ngazi za juu ni miaka 60 kasoro. Try Again Mtata Mangungu wote 60 kasoro huyo. Alafu Yanga unajua kuna kina Lesingai. Sisi tunasema tunachukua madaraka kutoka kwa watu wazima tunarithisha kwa vijana. Wenzetu upembuzi wao wanafanya pale pale, yani kama Tenga au Dema. Nje anapaona lakini kutoka hawezi. Kwa sababu Simba ujue wanajua kabisa kama nje kuna vijana wenye vision na kuongoza mpira, lakini hawana mawazo kutaka kutoka pale, hataki kutoka. Akitoka Try Again utasikia anataka kumrudisha sana Sano mpiganaji. Akitoka Sano utasikia anafikiria kuhusu Simba ya Yuda. Yaani mpaka leo ujue kuna mtu anataka Simba ya Yuda aje kwa kiongozi Simba.
Yaani mpaka sasa hivi
Lakini Yanga tunafikiria baada ya Hersi atakuja nani? Sio tena kurudi kwa kina Mshindo Mbete Msolwa. Kwamba kwa shauri tu. Na hiyo ndio system Chagamba. Hata kwenye familia kunahitaji kuwa na system ya watu kukasimiana madaraka.
Kutoka juu kuja chini.
Kuja chini. Unatengeneza vizazi na sasa wewe utaendelea kuwa na try again tu. Kwa hiyo Simba yote hakuna vijana wenye vision na kuongoza mpira zaidi ya try again. Na ndio maana hawa wanaaminya Simba kuto kusajili wanachama hapa kwenye mfumo ili asende kwa hataki competition viongozi wa Simba. Wanataka wenyewe of course. Yaani leo kama Simba ingesajili wanachama 5,000 wasingekubali kinachoendelea ndani ya Simba.
Kumbe ni kuzuia wanachama wasingeni kwamba Unaminya hivi.
Sasa hujui. Hujui. Kwani kwa watu wachache na wengi kazi ipi?
Kwa wachache.
Sasa Sasa ule mzunguko ndio kwa sababu sasa hivi mwanachama hayo wa Simba ana Shabaraka na Kisugu.
Ndio kazi nyepesi.
Kisugu anataka uongozi.
Yaani ngoja yani. Mwanachama hai nani?
Ashabaraka na Kisugu.
Ndio wanachama hai.
Unasemaje Sasa unaweza kukuta hata JB 64 sio mwanachama hai.
Kwa nini unasema hao ndio wanachama hai? We.
Simba. Yaani Simba ndio mwanachama hai na maana wewe na 50 kasoro simekwambia hapa.
Wewe na
50 kasoro. Aje mtu mmoja mwenye miaka 25 aseme wanachama hai wa Simba, mimi nampa laki sasa hapa hapa. Miaka 25 mwanachama hai wa Simba.
Yaani hawa ana 25 alafu ni mwanachama hai.
Hayo mwanachama hai.
Alitoa wapi?
Labda ndio kaprinti mwenyewe stationery. Kwa hiyo kuzuia mawazo mapya kuto kuingia ndio kuendelea kuburuza watu. Ndio kinachofanyika pale.
Kwa kumbe ni nyumba ndio hichi kimefichwa.
Nakwambiaje hata haya hizi ajenda zinazopelekwa hizi kwamba leo Yanga wanatengeneza mipango, wanafanya hivi wanafanya hivi ndio maana kwa mabingwa, wanacheza maigizo. Haya ni mawazo watu walioshindwa kufikiri nje ya box, maana fikra zao zimeshakwisha. Viongozi wa Simba hawana kitu kingine kipya anachokifikiria zaidi ya hiki unachokiona Chagamba. Hakuna kitu kingine kipya tena. Unaita nini Chagamba? Unakuwaje na mawazo ya Hersi Said ambaye kupanda ndege? Miaka 10 hujapanda ndege.
10.
Hujapanda ndege. Unakuwaje na mawazo ya kushindana na Hersi Said ambaye kila siku mahali kalikuwa Kenya, kesho kalikuwa Spain, kesho kalikuwa si wapi, ufunguzi wa kombe la dunia yuko pale. Unashindana vipi?
Kweli mtihani.
Tutoe basi Yanga, Engineer Hersi sio kiongozi. Kwa hiyo hata wale wazungu wanaoandika kule wajinga hawajui wale kama ana kitu.
Wale wanaomuita kwamba njoo tumekualika.
Wewe wanaomuita. Kwa sababu Hersi Said kaitwa kwenye finali ya UEFA Champions League alikwa pale. Aenda kaangalia hata kama ka economy huko wanakokatwa chini kwenye dola 400 huko.
Chini.
Kwa chini si dola 400 500, milioni 1 na laki 3.
Kadi wanavyokaa karibu na uwanja ndio gharama inakuwa kubwa.
Basi sasa wale wazungu na yule rais wa PSG ambaye ndio bingwa wa kombe la Champions League mara mbili mfululizo anamwalika Hersi Said pale makao makuu ya Paris, yeye mjinga na hajui kitu yule.
Hapa sasa.
Sasa hao kwani hata kwenda darasa lipo kwenye mlango wao, kwani hata kwenda kusoma?
Yaani maisha viongozi wa Simba akajifunze kwa viongozi
Sisi haya darasa, sisi Yanga darasa. Sisi tuko Jangwani tu pale. Wakataka kujua mliwezaje kutoa kina Shindo Mbete, Mshindo Mbete Msolwa, mkaleta kina Alex Ngai, kina Rafat Haji na Engineer Hersi, mliwezaje wezaje? Hiyo ni kazi.
Yaani ngoja.
Wagonge mlango hata na bakola asitumie mkono atapata maumivu.
Viongozi wa Simba watoke Masaki waje pale Jangwani.
Pale makao makuu yao Masaki sasa hivi.
Waulizeni. Pale
Hizo dharau za kidharamu hizo, unasifia nyumba ya kupanga laki unaacha boma lenu kwa 20,000.
Pale kuna speaker pale.
Boma lao lile pale sema makao makuu Msimbazi huko Masaki mimi sipaona pajua.
Ndio makao makuu yao.
Ah, sasa ile gereji ya mtu.
Yanasoma Masaki.
Gereji ya mtu ile.
Gereji ya
Makao makuu ya Simba Sports Club. Sasa hiyo nazungumza wewe huko ofisi hiyo, hata natamania Simba haijui.
Ndio imeandikwa kama ndio
Toka hiyo ofisi imeanzishwa hajasaidia hata mwanachama mmoja mpya.
Ile ya Masaki.
Sasa hiyo ofisi hiyo ni sehemu watu kukaa bwana.
Ndio nasema kwamba watoke kule waje wagonge.
Waje kule hata watumie fimbo, mguu mkono ataumia.
Waulizeni
Wagonge na fimbo kaka mara tatu pale. Hersi Said ni msikivu sana. Kwanza sio kiongozi mchoyo.
Ngoja wewe ungeweza.
Nakwambia hivi, Chagamba moja kati ya viongozi ambao sio wachoni. Kwa sababu Hersi atamani kushuka mwenzie ili yeye afanikiwe kwenye mpira. Yeye anatengeneza njia yake na anakusanya, anavuta watu wengine nyuma yake. Hivi uone kama hata mashabiki wa Yanga kuna vision kubwa ametuongezea Hersi Said sasa hivi.
Wewe una vision
ya mpira? Sasa mimi utanipa mimi mic, utampa mtu wa Simba na banana.
Vision yako inasemaje?
Chukua wewe sasa hivi akili zako wewe hizo, ungekuwa shabiki wa Simba na miaka 4 hujachukua ubingwa huu wa 5. Ukipima kama ukaonekana uko sawa sawa kichwani. Mimi ni nyongo hadharani. Mimi mwenyewe sikuwa sawa kwenye misimu mingine mama. Sasa mimi nikaa naongea, nimekaa kuna mechi moja tumefungwa na Kagera, nimeongea kutoka pale Mwembe Yanga mpaka Jangwani naongea peke yangu.
Unaenda nini kufanya Jangwani? Ulikuwa unafanya nini?
Sisi tunasema kulilia. Pale si kama mbuyu.
Ukiamini ushirikina unaenda kuja kwenye mbuyu.
Kwa ulitoka Mbeya.
Sasa tumechukua chuma tatu na Kagera Sugar pale.
Unaongea
Kwa masiara kama anapiga mtu mzungumzo bana anafinya na kule chuma cha tatu.
Unaongea peke
Nimetoka naongea peke yangu na mpira na bara.
Unaenda Jangwani.
Na tasbihi mkononi. Kwa kama navuta uradi unafanya masiara, alikoseaje pale? Kwa nini nakupiga chenga?
Gari zinakupisha wewe unapisha gari.
Sasa, yaani gari zinakupisha wewe, unapisha gari una muda wa kupisha gari. Mtu anakupiga wewe unauoni gari. Masiara. Wewe mpira unauma Chagamba, kwa sababu sio shabiki. Kama kweli upo kwa ajili ya Simba yako, upo damu ya Simba, sasa hivi huwezi kuwa sawa kichwani. Na nisikilize Chagamba, wewe vuta subra.
Minne.
Tumuombe Mungu Yanga ibingwa msimu huu. Maana kile ndio dua la watu wanaomba wenye akili timamu sasa hivi. Watu wote wenye akili timamu kwenye nchi wanaomba dua Yanga awe bingwa.
Mpaka watu wa Simba.
Asijui mimi sijataja watu, mimi nimesema wenye akili timamu tu.
Kwa Simba hana akili timamu.
Asijui sasa, sijui kama mimi sijui kwenye nafsi zao sasa. Kwani hakuna shabiki wa Simba?
Kwani akili timamu ziko kwenye nafsi?
Kwani sio hapo wale mashabiki wa Simba wanapanda kwenye gari la Yanga la ubingwa? Hawa hamna mashabiki wa Simba wanapanda kwenye ubingwa wa Yanga.
Wapo.
Sasa wewe hujaona? Au nikuletee video.
Wanapanda kwenye gari Nani?
Shabiki wa Simba kwenye gari la Yanga.
Wakina nani?
Kwa hiyo wapo wengine naomba Yanga iwe bingwa.
Ili wakapande pale. Hapo nimekuelewa.
Lakini kututoa sisi Chagamba kwenye nchi sasa hivi Simba, mashabiki wote wa Simba hawezi kuwa sawa kichwani. Sijazungumza kama hana akili, kuwa sawa tu. Maana mawazo mda mwingine wanajinyonga ile sio machizi juu Chagamba. Ni mtu mwenye akili timamu ndo anajinyonga, chizi hawezi kujinyonga. Kwa hiyo kuna muda mwenye akili timamu anakuwa na mawazo mabovu kuliko hata chizi. Ukishavurugwa. Wewe utakuwa ulielewe kwanza hilo.
Yaani ngoja unamaanisha kwamba
sasa anajishajua gorofa na kwa chizi, ushasikia chizi kajishajua gorofa.
Wale wazima wale.
Wanafanya nini? Kwa hiyo kuna vitu vikija kichwani maana yake unakuwa fadhali ya uwe na kula jalalani. Kuna mtu anaweza kuchinja hata mwanawe, hayo mzaa mwenyewe. Tayari mtu anachukua mtoto anajifunga na kutupa chooni. Huyo mwenye akili chizi hawezi kutupa chizi na huyo mambo yake yote hawezi kutupa mtoto. Kwa saizi wenye akili timamu ambao wanapenda Simba mshituko alionao huu, ni afadhali mtu anakula jalalani. Wewe ndio unaona kama hapo kawaida. Lakini mimi naendelea kuambia pia dua ndugu zangu kina Masatu na mara moja. Wasifikie level ya kujirusha kwenye magorofa kwa sababu nchi magorofa ni mengi mno hapa Dar es Salaam. Yamejengwa mengi mno hapa Dar es Salaam magorofa sasa. Magorofa sasa hivi mpaka Kibugumo lipo gorofa huko.
Ndio.
Kibugumo kuna gorofa sasa hivi.
Wakapanda.
Wakajirusha. Kwa sababu Hersi anaonekana ni mtu ambaye asiyeshiba mafanikio. Bado anaona kuna kitu hajaitendea Yanga. Ndio maana leo anachukua ubingwa mara 4, anafukuzia ubingwa wa 5 lakini anaahidi viwanja. Hiyo ingekuwa viongozi wa basi ya Tanga tafanana sana na Hussein Majarufiji.
Wataje tu.
Ingetaja mambo.
Wataje tu. Kwa unapenda kuita zafanana.
Watu wanaosifia ndala kwa wanakimbia kuliko viatu. Wangeanza kuongea habari za uwanja na ubingwa msimu minne. Wanatembea kama wafalme, lakini Hersi Said Yaka ukimwona pale Gymkhana anacheza na vijana, anacheza na watu wengine wa kawaida. Wewe lini umeona Murtaza Mangungu anacheza mechi na watu wengine wote wa kawaida? Mbona lini? Maka uanze hapo. Yaani ukitaka kujua vision ya viongozi wa Yanga kwenye mpira na Simba. Wewe lini umeona Tayagena anapiga tapasi?
Umri Murtaza akacheze mpira na vijana.
sasa na miaka 60. Na ndio maana hapa ndio kunahitaji mabadiliko hapa. Unasikizaje habari za watu wako kama ukae nao karibu sasa? Lakini wengine mara mechi ya kirafiki na mashabiki wa Yanga, mara mechi leo mashabiki wa Simba nakusanya, yupo. Maana yake huyu anachukua habari, anasikiliza habari za watu wanaowaongoza, anaweza kuzifanyia kazi. Sasa kila siku hata Murtaza Mangungu Msimbazi na mwaka 4 hajaenda sasa.
karibu
Hata pale ndio kuongea pale kuna spika 3 unajua kila spika anaongea tangazo lake.
Sasa hivi ameambiwa apunguze.
Mpaka serikali imesema sio sauti, zile ni za kuziondoa kama sasa sauti inasaidia nini?
Wamesema azitoe.
Pale kwenda kufanya muamala unamkumbatia sikioni mtu atigo pesa. 8867. Sasa pale Murtaza anaenda kufanya nini? Mimi nimemaliza bana. Sasa niongee ndugu zangu naona kama nachukia.
Ndugu zako basi.
Naanza na nani? Za mchungaji Kapela Joshua kutoka USA, lakini Pole my brother Anthony, bado anaendelea kupambania ubingwa, jitahidi.
Ndio.
Nani? Kwani tumetoka kuongea nini hapa? Chiza jinyonge Chagamba. Wanajinyonga ni hawa kwa na mizigo kichwani.
Mpe ujumbe, alikuwa hayupo.
Chiza jinyonge Masatu. Wala hajirushi kwenye gorofa. Na wala hawezi kutupa mtoto chooni chizi.
Wanaofanya
Kafanya fujo sana, atajifungua atamacha pale pale. Anayefanya hivyo ni mtu mwenye akili timamu ambaye kazidiwa na msongo wa mawazo. Ndio anajirusha kwenye gorofa. Sasa hivi mashabiki wa Simba na waheshimu watani zangu, ana akili timamu ila na msongo wa mawazo. Kwa hiyo hata kujua sasa hivi ni kawaida tu.
Yaani kwamba shemeji anaweza kajiua huyo.
Sasa shida.
Miezi minne.
Huyo kiongozi wake ukimpa atembee naye Masatu na kiongozi wake Masatu anafika na kurudi na mkuta njiani anaenda. Viongozi wa Simba huyu kijana. Sasa Simba na viongozi na watu wazima walioshikilia wadhifa. Chagamba ni watu wazima walioshikilia wadhifa bwana.
Ndio.
Sio viongozi.
Umri si unasema?
Yaani sisi umri sisi.
Umri wenyewe unasema.
Watendaji na kwa vijana wanakimbia hivi. Ndio maana kuta. Hata sisi hapa Tanzania Chagamba tukitaka watu wa kilimo wawe kwenye kilimo. Watu wa uvuvi wawe kwenye uvuvi, si ndio? Watu wa mpira wawe kwenye mpira. Tunakuwa na timu kuliko Cape Verde. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Shemeji, nimeambiwa kwamba mashabiki wa Simba kwa sababu hamjachukua ubingwa msimu wa 4 mfululizo, mmekuwa kama akili zimekuwa kama
Haya matusi yana muda.
So matusi shemeji, ni kweli au uongo?
Mwambie Makawila ama matusi yana muda. Na leo Ah, wewe ni bebe tu.
Bado mechi 4, ndio muda wenyewe.
Unasema hivyo kwani chache hizo? Hizo chache?
Bado mechi 4 tu.
Kama hazina muhimu wangezifuta TFF wangabiza ubingwa wote.
Kwa hiyo tusubiri baada ya mechi 4.
Ah, tusubiri. Ama tusi yana mwisho wake, Yana muda, yana muda.
Yataongezeka. Nne zinakuwa 5.
Yana muda shemeji, yana muda. Kafunge, yana muda.
Haya shemeji, mimi
Makawila nimwambie yeye ujumbe nimfikishie kwa maana sana. Kwamba haya matusi yana muda.
Shemeji, TV umeangalia jana mechi?
Sina TV rafiki yangu bana, mimi nazalilika sana.
Spain wamezuiliwa sare.
Sare. Yaani mimi sasa hivi nimekuwa hopeless kabisa kiasi.
Hopeless, Amesema Makawila hapa.
Hopeless kabisa. Nimekuwa hopeless kabisa.
Makawila amesema hilo.
Yaani hakuna jambo baya lililotokea kwangu katika maisha yangu ila kufanya TV tarehe 11.
Haya bwana, yale alosema Makawila, haya. Haya. Shemeji sasa hivi akili haiko sawa.
Yaani niko hopeless kabisa sasa hivi.
Misimu minne bila ubingwa atamchezo ni?
Au msimu minne ni kawaida.
Unaenda watano. Kawaida gani?
Hata wao walikaa miaka 4 bila kuwa na ubingwa, hawajafa na bado wako hai.
Yeye hajasema mtu anakufa.
Sasa ubingwa,
Amesema hivi, hata yeye alivyofungwa na Kagera, alitembea kwa mguu kutoka Mwembe Yanga akaenda Jangwani anaongea peke yake. Ndo hali mliofikia nyie.
Ah, sisi hatupo kwenye hali
Na kweli shemeji alivyosajiliwa Musa Balla Conte baada ya kwenda Kongowe ulienda Jangwani.
Niliogopa hiyo. Ah, hiyo nilitishika.
Sawa.
Kumbe mtu mwenyewe yuko sawa na mimi tu. Unajua wakati mwingine unaweza ukaogopa kitu bila kujua. Tulitishwa sana kwa sababu mtu anacheza draft na rais wa Young African. Yaani anacheza game anaonyesha kwamba huyu mtu ni hatari. Alafu tulishaaminishwa kabisa kwamba mchezaji atakuwa kuja Simba. Kwa sababu mchezaji yote akitakiwa kuja Simba, ujue huyu mtu anajua. Lakini kumbe Simba hawakumtaka. Simba alikuwa na Kante, kumbe Conte wao wakaingia kwingine. Lakini sio sema hivi, hizi nyondo zina muda. Tajibu tu mapigo. Sisi ni Irani.
Yule Kante.
Sisi ni Irani.
Hata Conte.
Sisi Irani. Sisi ni Irani.
Ah, shemeji mimi naenda kukata pale.
Kata tu. Sisi ni Irani.
Uliangalia mechi ya Simba?
Niangalia wapi sasa hivi nakuwa mpaka nivizie kwenye nyumba za watu. Usiniulize kwa sasa hivi. Sio hata mic sichukui kwa sababu sina chochote cha kuweza kuona.
TV hana.
Na itapatikana kwa uwezo wa Mungu.